Siasa, serikali, maisha ya kisiasa lazima yaongozwe na msingi unaotafuta mafao ya wote. Tunaita principle of common good. Hizi ni zile hali ambazo zinamfanya mtu afurahie kuwa kati ya wengine, ustawi wa kiuchumi, wa kijamii, wa kiutamaduni na mengineyo yakiwemo hayo ambayo yapo katika mazingira tofauti tofauti. Principle of common good. Msingi wa tatu ni ule unaosema wote tu ndugu. Nyerere aliweka katika msingi ujamaa ni imani. Si tulikuwa tunaimba hivyo eh? Ndio maana ujamaa wa Nyerere haukuwa ujamaa wa kumkataa Mungu. Inaitwa African Socialism. Kila mtu alitoa jina alilotaka. Yeye alitumia neno ujamaa. Siku hizi wanaita ubuntu. Tumebadilisha jina siku hizi kwa Afrika inaitwa ubuntu. Na hii ndio inaonesha jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu pamoja na mwenzake. Hujaumbwa peke yako. Hata kama unatawala, ni jukumu lako kuwatumikia wenzako kwa sababu ya hii principle au kanuni au fundisho linaloitwa solidarity, principle of solidarity, shikamano na wenzako. Msingi wa nne unaitwa au unajikita katika fundisho linaloitwa mamlaka za juu zisiwanyime fursa mamlaka za chini. Na inapoongelewa mamlaka za chini katika kanisa Katoliki, tunaongelea kuanzia kwenye familia. Familia ina majukumu yake ya kufanya maamuzi yake na kutekeleza maamuzi, na shughuli za kwenye familia zisiingiliwe na vyombo vya juu, iwe serikali ya kijiji, ya mkoa, sijui ya taifa. Unaambiwa usiingilie mamlaka ya familia. Waliounda familia ni baba, mama na watoto. Hao wamepewa mamlaka ya kujitawala hapa duniani na wanaongozwa na Mwenyezi Mungu, nawe usiwaingilie, wawezeshe. Hiyo inaitwa principle of subsidiarity. Hiyo ndio misingi mikubwa minne ambayo inaongoza maisha ya kisiasa kadiri ya mafundisho ya Kanisa Katoliki. Kutokana na hiyo misingi minne kunazaliwa majukumu ya kuitekeleza hii misingi minne. Jukumu la kwanza ni ushiriki. Lazima ushiriki shughuli za kisiasa kama mwanadamu mwenye akili na utashi kuwajibika mbele ya Mwenyezi Mungu, lazima ushiriki. Naita hiyo na yenyewe ni principle of participation. Na la pili, jukumu lingine ni la kuwajibika. Kila tendo la kisiasa unalolitenda lazima uone unawajibika mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya watu, ndugu zako wote. Hapo panahitajika uwazi, principle of responsibility. You have to be lazima uwajibike na ujue kwanza ndani ya dhamiri yako tendo la kisiasa unabidi ulipime, linastahili kadiri ya Mungu, linastahili kadiri ya wenzako, ukikumbuka kwamba matendo ya kisiasa lazima yalete ustawi wa wote, na lazima litunze utu wa mtu, na lazima ujenge familia na vyombo vya chini, na lazima ufanye jamii shikamane, sio itawanyike. Hayo ndio mafundisho yanayotolewa na Kanisa Katoliki juu ya siasa. Na unapofanya haya, usione kwamba unafanya shughuli ambazo si za kikanisa. Hapana. Mbona sasa hivi watu wanagombea Wakatoliki, kwa sababu mambo ya rushwa yametawala, mimi siendi huko. Watu wanapigana pigana, mimi siendi huko. Vijana wanatekwa, mwanangu usiende huko. Usio katekwa kama soka, usiende huko. Mama mkali kwa mtoto wake mmoja wa kiume aliyemlea kwa uangalifu kama Father Beno alivyotufundisha. Mwambie mwanangu usiende huko utatekwa.
Ukafe shahidi kwa ajili ya Yesu. Mwambie mtoto nenda wakakuue, nenda, nenda jeshini, nenda polisi, nenda kagombee. Naelewana eh? Mlee, mtayarishe ajue kufa shahidi. Lazima wanajeshi wawepo, si ndio? Na lazima polisi wawepo, si ndio? Na lazima wanasiasa wawepo. Wakatoliki, msiogope siasa, zishirikini kama wafuasi wa Yesu, mkiongozwa na hiyo misingi tuliyowaambia. Maana kuna wanasiasa huku. Kristo. Kwa hivi nyinyi walei, sisi mapadri washamba, baba askofu wametuambia mapadri tukitaka kushiriki siasa tukaombe ruhusa rasmi kupitia kwao na Baba Mtakatifu atatupa ruhusa. Hatujakatazwa. Ndio maana kulikuwa na Father Super, kulikuwa na askofu mmoja bado ni askofu wa jimbo, alikuwa diwani wa wilaya fulani huku, wa kata fulani huku. Yuko bado askofu yuko Uswidi. Askofu wake alimwambia nataka uwe diwani ili kata ipate maendeleo. Wakati huo alikuwa tena alikuwa rekta wa seminari, akawekwa kuwa diwani na sasa hivi ni askofu. Ila sasa wakati mwingine mambo yanakuwa mengi. Yeye mwenyewe nilikuwa namuuliza, kwa nini uliacha sasa baba? Akasema yani shughuli za huku kanisani zilikuwa zinanikosa muda. Muda mwingi tuna vikao vya halmashauri vya nini, alafu kwa sababu niliambiwa nikazuie wizi, kila saa wanakaa vikao ili waibe, ni lazima niwepo waogope. Kwa sababu yeye aliwekwa kama speed governor ya wizi yani. Kristo, msiogope kushiriki siasa walei. Mtaguso wa Vatican wa pili ulisema jukumu kubwa la walei ni kutakatifuza ulimwengu kwa kushiriki shughuli hizi za kisiasa moja kwa moja na kwa uwazi, na kuonyesha mfano wa kiongozi mzuri kadiri ya Ukatoliki. Uongozi mzuri ndio kama alivyokuwa Nyerere. Naelewana? Kama alivyokuwa nani? Tanzania mna mfano, muige, mutekeleze, musimamie. Rais alikuwa hajui kupokea rushwa. Rais ambaye hakujipendelea kwa lolote. Ukienda Butiama, yani ni afadhali na kwetu. Nilienda Butiama mwaka huu, nikasema hivi mzee huyu, yani alisubiri mbingu tu ndio kutakuwa kuzuri. Pale ukienda Butiama, yani ni kitongoji. Sijafika hapo, alikuwa anakaa wapi Dar es Salaam, hapo sijafika. Lakini kule alipozaliwa, jamani, na alikozikwa ni pa kawaida mpaka unashangaa. Alikuwa anaishi mafundisho ya siasa ya kanisa Katoliki. Namsemea bayana ili murudi kwenye historia. Shida yetu Tanzania sasa hivi walei hamshiriki siasa kwa sababu hamzingatii historia ya Ukristo wenu. Nyerere alipomaliza chuo kikuu Makerere alichukuliwa na mapadri wa misionari, akafundisha pale ile sekondari inaitwa St. Mary's Tabora. Serikali ya Uingereza ikatoa scholarship kwenda kusoma Uingereza, wakamchukua yeye kasome, akaenda kusoma digrii yake ya pili. Aliporudi maaskofu wamisionari wale na maaskofu wakampanga kufundisha Pugu St. Francis. Pale akapata wito wa siasa mwaka 52, 53 pale. Mkuu wa shule Falosha akamwambia, baba nakubariki, lakini huwezi kuwa unakaa darasani na masaa yote unashinda huko na taa yako si vitu gani, sasa chagua. Akamwambia, baba padri, naomba nichague huko, alafu naomba unibariki. Akamwambia, hapa ni nyumbani kwako, ushauri wote ukija wakati wote njoo, lakini kafanya yote Katoliki. Alipokuwa Ulaya alikutana na hawa kina Robert Schuman, kina Konrad Adenauer, kina Aristide de Gasperi wa Italy. Hawa walikuwa ni wa marais waliotawala Nchi zile za kwao Italy na Ujerumani na Ufaransa, baada ya vita vya pili vya dunia wakazijenga nchi zao kadiri ya mafundisho ya Kanisa Katoliki. Na ndio maana zile nchi mpaka leo zinaishi kwa amani na upendo, na maendeleo yote ni kwa ajili ya raia wote. Ukienda nchi zile huwezi kukuta watu wanajiangalia wao, wanaangalia watu, maendeleo ya uchumi na kadhalika. Ndipo alipojifunza na aliporudi akaanzisha. Ila yeye alikuwa mjanja, hakutamka kadiri ya mafundisho yetu ya Kanisa Katoliki, principle of solidarity, tutaita ujamaa. Na ninyi mwe naona ujanja wa kisiasa. Unapokuwa huko sijui kwenye chama chako, sijui kwenye halmashauri, sijui wapi, tenda ukiongozwa na mafundisho ya kanisa kadiri ya maagizo ya mababa wa kanisa wa Mtaguso wa Pili wa Vatican.